للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tumekutana tena kwenye kipindi ukipendacho. Unwani ya kipindi ni Albayinat. Kipindi hichi kikiwa na idadi ya mashekhe, Sheikh Ali Zuberi pamoja na Sheikh Ali Nasr, na wakafati zetu katika siku ya leo tukiendelea katika Suratun Nisa kuanzia kwenye kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Aya zinazungumzia kuhusu amana, na akiambiwa Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, ukiambiwa umma kwa ujumla, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, kwamba Allah anakuamrisheni amana mzifikishe kwa wenyewe. Na amana, kuna amana za mali, kuna amana za mazungumzo, kama ambavyo imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha haddathaka akhuka bihadithin thumma iltafata fa'lam annahu amana. Ndugu yako akikuzungumzia mazungumzo kisha ukaona anageuka nyuma kuangalia kuna nani, jua pia anakupa amana. Tusifunge amana katika vitu vya kifedha peke yake. Amana kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikahesabiwa katika amana na utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil adl, na mnapohukumu watu basi muhukumu kwa uadilifu. Inna Allaha na'imma ya'idhukum bih inna Allaha kana samian samian basira. Mtiririko wa hizi aya kwa jumla, ndugu yangu mtazamaji, zikitutaka kuhifadhi amana na kuweza kuzipeleka katika sehemu husika, pamoja na kuzungumzia masala ya kuwahukumu watu kwa uadilifu. Na ndio maana kwamba zimekuja kwamba kiongozi mkuu, jambo likiwa limetatiza katika sheria, basi lirudishwe kwa Allah na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum. Mtiririko hizi aya tunaona mwanzo hadi mwisho takriban zitachukua sehemu kubwa sana hizi aya kutufahamisha namna gani kuweza kutekeleza majukumu haya ambayo Mwenyezi Mungu anayowaamrisha waja wake. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa na mashekhe hapa, Shekhe Ali Nasr, karibu sana kwenye kipindi, pamoja na shekhe wangu Shekhe Ali Zubair. Je, aya zinazungumzia kuhusu amana pamoja na hukumu. Aya zinazungumzia kuhusu amana pamoja na hukumu, na sehemu ya hukumu imechukua sehemu kubwa sana, karibu kwenye aya kama vile 10 na kitu tutazungumzia kuhukumu na Mtume wa Mwenyezi Mungu awe ndiyo marji ya sheria. Wakihukumiwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu watu wasiwe na chochote katika nafsi zao, kama tunavyoona katika aya hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ningeomba tufungue mudakhala katika aya hizi ili kwamba tuweze kumfaidisha ndugu yetu mtazamaji. Naam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kadhia ya amana ndio mgogoro kubwa duniani. Yani pengine mtu anaweza kuwa ana mambo yote ya dini, ana tauhidi, anawapenda watu, swala tano hazimpiti na sunan, lakini kikiingia kitu mkononi kukitoa kina kazi sana.
Naam. Naam. Naam.
Na hii aya imetuhimiza sote, alibratu biumumi lafz la bikhususi sababi, lakini imewalenga sana.
Naam.
Yani ukiangalia aya imemuhimiza almusir walmu'sir, yani aliyekuwa ana uwezo na aliyekuwa ni mtu hana uwezo, lakini maadamu ni babu amana aliyopewa, basi anatakiwa aitekeleze, aipeleke kwa mwenyewe. Asiseme kwamba mimi bwana kwenye ile amana nimepewa, lakini nimetatizika, nimevuta sijui shilingi ngapi nikatumia. Hiyo haikubaliki. Na pia inawalenga masalatini, viongozi wa nchi, viongozi wakuu. Wakati wa Uislamu viongozi ndio wanaoletewa kila kitu, wanaletewa fai, wanaletewa ghanima, wanaletewa sadakati, wanaletewa zakawati, wanaletewa dharaib. Yani mali inayopatikana kwenye vita, fai inayopatikana kwenye saria, kwenye kundi lilotumwa kwa ajili ya dawa, kukipatikana mali lazima ije kwa viongozi maumara na ulati umur. Sasa zikija mle na sadaka, watu ni sadaka zao wanazipeleka, wenye zaka, kwa sababu yeye ndiye anayetasarrafu katika kuzigawa. Sasa kuna viongozi wengine wanafanya khiana kuhusu mali ambazo au sadaka au watu waliojitolea hazifiki kwa wenyewe. Sasa ukiangalia ni sote, lakini wao wamekusudiwa zaidi, kwa sababu mtu maskini sana si sana kuletwa amana, kwa sababu mtu mara nyingi anasema mkipeleka pale watu wenyewe wakavu namna ile, hela haitapatikana au itaminywa tu, itakuwa haipatikani. Lakini viongozi ndo watu wanaoshika dhamana za kuweza raia kuwatunza. Sasa basi Allah subhanahu wa ta'ala ametoa muongozo, na kama alivyosema, ma farratna fil kitabi min shay, hatukupunguza wala hatukuacha chochote kwenye kitabu. Kitabu cha Allah kimejizungumza katika kila nyanja, yani imezungumza asilati, relationship, mambo ya mawasiliano, imezungumzia kuhusu mali, imezungumzia kuhusu alaka zaujia, mahusiano ya mke na mume. Yani Uislamu haukuacha kitu. Imezungumzia mambo ya islah, imezungumzia uadilifu. Yani Uislamu umegusa kila sehemu kitabu hiki. Sasa leo katika vitu vinavyoguswa katika sura hii, vitu ambavyo ni katika utengenezaji, kwa sababu msema madhamini sura sehemu mbili inagawanyika, uadilifu na islah baina nas, kuwatengeneza watu akiwemo mke, wakiwemo raia, kwa sababu alivyokuwa mwanamme ni mchungaji, anachunga mwanamke na anamsimamia mwanamke. Basi pia Qur'ani hii katika sura hii haikuacha viongozi wakuu wanaotawala nchi, wanaotawala mataasisi, wanaotawala kitu gani, kupewa muongozo huu kwamba hizi amana zisibaki kwenu. Umeletewa tende, tende waziacha mpaka zaoza zafanya sumu. Ina maana ilikuwa wewe umezificha, una mipango yako. Kwa hiyo Allah amezitumia maradhi, ameziharibu, au azitumia panya wanazila, kwa sababu wenyewe hukuwapelekea. Kwa hiyo Allah asema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum. Unaona kwamba hili ni ya ulati al-umur, mambo ya kuhukumu na kutekeleza hududi, yani sheria na kutekeleza zile adhabu zinarudi kwa wale viongozi, sio wewe kuchukua maamuzi katika mkono wako. Kwa hiyo sema idha hakamtum baina nnasi fahkum an tahkum bil adli, mkiwahukumia watu mwahukumu kwa uadilifu.
An tahkumu bil adl.
Au umepewa dhamana ya mahakama, pengine wewe ni jaji au jaji mkuu au jaji mwandamizi au nani, pia inatakiwa utumie kanuni na sheria kwa uadilifu, sio kwa sababu umehongwa wachukua rushwa au wafanya nini. Kwa hiyo yote haya Uislamu imeangalia, na hii dini ya Kiislamu ndiyo dini ambayo imekusanya kila kitu na inafaa katika kila wakati na kila zama, na inawafaa kila watu, lau kama watu watakuwa makini.
Naam.
Mashaallah.
Naam.
Na nafikiri kuna janib upande wa amana Sheikh ameugusa vizuri sana kwenye amana ambazo wamekabidhiwa watawala hasa na kila mtu. Kuna amana nyingine ambayo pengine ni muhimu pia au ni muhimu sana, inakusudiwa katika aya hii ni takalifu mbalimbali, au kwa maana mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukalifisha kuyatekeleza, maamrisho yake, makatazo yake, inaingia kwenye amana. Leo hii watu wengi, ina aradna al-amanata ala samawati wal ardi fa abaina.
Kama Allah alivyosema, inna aradna al-amanata ala
Watu wengi leo hii hawajui au wamejisahau kwamba swala ni amana, funga ni amana, malezi ni amana, ilmu ni amana.
Ilmu.
Hivyo vitu vyote ni amana. Kwa hiyo yale mambo ya kiibada kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiyatekeleza unatekeleza amana, unamtekelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye inapasa umtekelezee haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi mashuhuri ya Muadh bin Jabal alipomuuliza ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah, akasema haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo swala la kutekeleza amana ya kufanya ibada kwa viumbe ni jambo la wajibu, ni amana wanatakiwa watekeleze, na iwapo wakutekeleza basi siku ya Kiyama watakuwa wameingia kwenye musaala au watahojiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Leo hii watu wengi wamejisahau, wameachana na ibada, wameachana na wajibati mbalimbali, bali wamekwenda kinyume chake kwa kufanya yale ambayo anayokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Sheikh Ali hapa amegusa nukta muhimu sana. Amesema idha hakamtum baina nasi an tahkumu bil adl. Kwenye aya hii imewagusa sana viongozi. Na ni kweli viongozi ni kichwa katika jamii. Kiongozi akiwa mwema, jamii hutengemaa, na kiongozi akiwa mwovu, jamii pia huwa ovu jamii. Na ndio maana kuna kauli inapokewa, nafikiri ya Ibn Zaidun au man, nimesahau kidogo, anasema nasu ala madha, ala siyasati, ala dini mulukihi, ala dini mulukihi.
Ala siyasati mulk adini muluki
Vile anavyokuwa mtawala, basi watu ndivyo wanavyokuwa namna hiyo.
Ibn Khaldun.
Kwa hiyo watawala wakisimamia haki, wakawa wanafanya uadilifu, ikawa kila mtu anapewa haki yake, basi raia nao watakuwa ni watu wa aina hiyo. Na muda ambapo watawala watakuwa waovu, majeuri, madhalim, basi raia nao watakuwa katika sura kama hiyo.
Inshallah, shukran. Watakuwa katika hali kama hiyo.
Naam.
Basi inshallah tuende mapumziko kidogo, alafu tutarudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, aya zikizungumzia masala ya amana pamoja na kuwahukumu watu kwa uadilifu. Tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat. Kama itakuwa ni mara ya kwanza unafungua TV yako, na tukiwa katika aya kuzungumzia amana, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl. Kisha aya Mwenyezi Mungu alivyoimaliza, inna Allaha kana samian basira, kwamba Allah anasikia na anaona. Yani unaangalia aya vile ilivyoanza alafu na vile ilivyoishia, imeishia na ujumbe mkubwa, inna Allaha kana samian basira, kwamba Mwenyezi Mungu anayasikia yote na vile vile anayaona yote unayoyafanya.
Basi
Katika baadhi ya akwali za ulama wanasema katika sura au aya hii imeshuka katika jauful Kaaba,
sawa.
imeshuka katika jauful Kaaba,
Jaufu maana ndani.
afwan, ndani naam,
Katikati
Naam.
ndani al-Kaaba, na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Inahesabiwa katika sura hii, ni katika hii aya ni katika ayat al-Madania, pamoja kwamba imeshuka Makka kwa sababu ilikuwa imeshuka baada ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ameshahama kutoka Makka kwenda Madina. Kwa hiyo ni katika sura ni Madania, na hii aya nayo pia inahesabika nayo ni Madania vile vile, japo imeshuka Makka. Naam. Hapa kuna tukio ambalo lilitokea Mtume alipoingia, baadhi ya masahabi kama vile Ali ibn Abi Talib na sahabi Abbas walihitaji funguo. Mtume wa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba anahitaji funguo aingie ndani, kwa hiyo funguo ikaletwa na mmoja katika baadhi ya watu ambaye hakuwa Muislamu kipindi kile. Kwa hiyo masahabi ilikuwa kupata ile funguo na wao ni utukufu mkubwa sana, kama vile ipate Ali ibn Abi Talib au ipate Abbas, wakawa wanaitaka ile funguo. Hii aya ikashuka ndani ya Al-Kaaba ikimwamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu ile funguo irudishe sehemu yake, japo sio Muislamu tena.
Sawa. Ni kweli.
wakina Bani Shaiba.
Na alikuwa ni Uthman bin Talha, akaambiwa kwamba hii funguo ibaki kwenu khalidatan talida, ibaki kwenu milele, hatoichukua isipokuwa mtu dhalim. Inasemekana kwamba hata baadhi ya watu kuingia kwenye nizaa wanaiogopa funguo hii, kwa sababu imekuja na maneno hasa kwamba atakayechukua kuipora kwenu ni dhalimu.
Ni dhalim.
Na hii inaonyesha ile roho ya Uislamu. Hata kama ilikuwa ni miliki sio Muislamu, ulikuwa upiga vita Uislamu, lakini madam Mtume ashafungua Maka ile na funguo ilikuwa kwake, na Mtume Mwenyezi Mungu alipochukua akafungua, akati anataka kuondoka kutoka ndani ya Al-Kaaba, aya inashuka, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Hapa kuna mafunzo makubwa sana, yani kurudisha amana kwa mwenyewe hata kama si Muislamu, maadamu ni kitu cha kwake basi mkirudishe. Shekhe hapa wallahi kama
Yani uaminifu una athari kubwa sana. Uaminifu hauchagui ni dini au ni pagani, na hii ndio maana ukakuta wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia masala ya miamalat, basi mmoja katika nguzo kubwa ya miamala ni uaminifu. Pale aliposema iangalie biashara, haiangalii baniani, haiangalii pagani, haiangalii nini. Ikiwa dukani una uaminifu, basi duka litapata baraka. Na kama huna uaminifu, hata kama ni Muislamu, watu watakimbia duka.
Ndio maana pale aliposema albayiani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, wenye kuuziana wana khiyari, yani khiyari majlisi, khiyari muda, ha? Yani pale mnapokaa lazima muwe mwapatana, uchukue kwa mapenzi kile unachokichukua. Au khiyari muda ndo guarantee, kwa maana kwamba bwana nakuzia hii gari, lakini hii gari ina guarantee miezi 6. Engine au kesi kwamba imetokea miezi 6 hii imeharibika, basi irudishe hapa, sisi tutakutengenezea. Mambo haya wameaiga watu si Waislamu. Leo waambiwa huyu ana mambo ya kizungu, ana ahadi za kizungu, kwa sababu ni amana, yani umetekeleza amana. Sasa Mtume akasema fa in sadaqa fa wa bayyana fa in bayyana fa in
Burika.
Sadaqa.
sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wakiwa wakweli na wakibainisha aibu ya ile kitu wanachokiuza, bwana mimi nakuuzia, lakini kitu hiki kina tatizo fulani, wanatiliwa baraka.
Burika lahu.
Na baraka hii ni baraka ya dunia na akhera. Ikiwa ni baraka za kuchukua duniani Muislamu, na akhera utapata. Ikiwa si Muislamu utabarikiwa kwenye mali yako hapa hapa duniani.
Naam.
Wa in katama, wakificha,
Kadhaba.
wakadhaba, wakisema urongo. Maana kusema uongo, mtu muongo maana si mtu mwaminifu, na mtu anayeficha jambo akawa anakuzunguka si mtu mwaminifu, ana khiana. Muhiqati barakatu bai'ihima, itafutwa baraka ya biashara yao. Sasa hapa maana ya amana, amana ni neno zito sana, kwa sababu walfadlu ma shahidahu al-a'da'u, kitu kizuri hata adui akikubali, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alioishi nao Maka walikuwa si Waislamu, lakini aliitwa al-Amin, kwamba yeye ni sadiqu
Alamin.
Alamin.
al-Amin. Sasa kitu kuwa mwaminifu, ndio maana tabia ya watu jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhin ala man asaa ilaiha.
Ilaiha.
Ukiwa mwaminifu, maana yake unawatendea watu wema, unawatendea watu haki zao.
Anasaile.
Kwa hiyo watu wote wanamiminika, jamani, mbona yule ni Johnny, yule ni nani, lakini watu duka lake wanakwenda sana. Wewe huwezi jua, mimi sijui ni Muislamu mwenzangu nenu, wataka kuleta ubaguzi kwa dini kwa sababu ya vitu ambavyo ni vitu vya biashara, kwa sababu hata sheria haikuzuia kutofanya biashara na watu ambao ni wengine, sio katika dini yako. Kwa hiyo ndani yake nguzo yake ni uaminifu.
Naam.
Masha.
Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu ar-rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Naam. Sheikh Ali hapa, hebu Sheikh Ali Nasr, hii aya tuipate maana ijmal, alafu tuanze ku
Sah. Bismillah. Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waumini tena katika aya hii na kuamrisha taa, kumtii Allah, kumtii mtume wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata maamrisho yale ambayo ameamrisha na kujiepusha na makatazo yale ambayo wamekataza, yani Mtume Muhammad, ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Lakini jambo lingine lilounganishwa hapa ni kuwatii watawala pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ulil amri minkum, na ulil amri minkum kwa maana ya watawala.
Naam.
Lakini katika tafsiri nyingine anasema ulil amri maana yake ni wale ambao hata wanazuoni wanaingia katika hao. Akasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila.
Tawe.
Kama mtakindana mtabishana,
Bali ulil amri na mdakhala kidogo, sio wanasema kuna aya hasa inaelekeza watu warudi kwa ulama, walau radduhu ila
tafadhal.
Ila rasuli wa ila ulil amri minhu.
rasuli wa ila ulil amri minhum.
Surati Nisa hiyo tutafika.
La alima. Naam, la alima.
Tutafika Surati Nisa hiyo.
Unaona bwana, kwenye hii sura Nisa asema wa idha jaahum al-amru min al-amni au al-khawfi adha'u bih.
Adhau bi.
Naam.
Sasa ar-rasuli hapa amechukua nafasi, yeye ni kiongozi, lakini vile vile akawataja maulama, kwa sababu maulama ndio hadudi rejea wanaojua.
Sah.
Na alim mmoja anaelezea katika sababu ya kupotea viongozi ni fasadul ulama,
Sah.
wanachuoni wakiharibika. Na sababu za kuharibika wanachuoni ni kuipenda dunia na ashuhura, yani yeye anapenda ulimwengu na anapenda kila kitu aonekane yeye ndio yeye. Sasa akishaharibika ni rahisi kuharibika wa viongozi.
Viongozi.
Sah.
Na sababu za kudhulumiwa maskini na kuharibika vile vile ni fasadul umara.
Watawala.
Watawala wakiharibika ni kwamba watadhulumiwa nani? Watu maskini, watu wanyonge.
Maskini watu ambao wanaweza.
Na utakuta hizi aya zimeelekeza hivyo, inna Allaha yaamurukum an tuaddu al-amanati ila ahli. Kwa hiyo mwanachuoni ni sehemu kubwa. Kwa sababu gani? Ni nafasi yake mtawala atiiwe, lakini malam yasi llaha wa rasulahu, kwamba akiwa hakumuasi Allah na mtume wake hana nafasi.
Yaamuru bil ma'ruf.
Lakini mwanachuoni ni madhina ya kheri, innama yakhsha Allaha min ibadihi
Ulama.
Allah.
alulama, ni sehemu kwamba huyu mwanachuoni ni kioo, watu wamtazama. Sasa unapokuwa una ilmu, hasa una ilmu ya dini, mwanachuoni ni lazima ujiangalie, nafasi yako ni kubwa sana. Umechukua amana na umechukua dhamana. Sasa sio kwamba hili neno la kurudi kwa wanachuoni neno jepesi, hapana, ndio hadudia, kwa sababu watu awamu wasiosoma tegemeo lao ni shekhe, na ndio maana utakasikia shekhe na sasa shekhe naye kanena, sisi tuwasema kitu gani mbele yake yeye, au sivyo bwana? Kwa dhamana ya Allah katika ardhi.
Sah.
Kwa hiyo hata hawa nini watawala wakifanya jambo lao wakinyamaza kimya, wanaangalia, je, hutuba za mimbari zimesemaje? Tena kwa wanachuoni wale kibari, sio watoto.
Kweli. Kweli.
Wakisema watoto wanaonekana hao wamefanya fujo, lakini akisema mtu mzima, mtu anarudi.
Kweli. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul.
Na hili nataka niwaambie, kuna kipindi nafikiri ni cha Mwalimu Nyerere, Mama Sofia Kawawa aliposema maneno mazito kuhusu wanaume na wanawake kwamba wanawake wawe na haki sawa, basi ilileta shida, watu wengine Zanzibar wakati wa ndani wakapigwa kina Nasoro Bachu. Lakini aliposimama Shekhe Mkuu akasema kama imefikia amri ni hapa, na mimi pia nitaongoza maandamano. Alhamdulillahi wakafa ala nabii almustafa wa ala alihi alkirami shurafa. Akaanza sasa kueleza, basi yale mambo yote yalikufa, sijui ni wakati wa Mkapa au nini. Kwa hiyo mwanachuoni ana nafasi kubwa kuongoza jamii yote.
Sheikh, inshallah tutakutana kwenye kipindi kinana, muda mdogo umetuacha. Dumtum ala khair, ndugu yangu wa mtazamaji, tukiwa kwenye kipindi cha Albayinat tukizungumzia masala ya ulil amri minkum. Hawa je, wanaingia ni wanamazuoni pamoja na viongozi, kama baadhi ya tafsiri zinazoelezea kwamba ulama wanaingia na vile vile viongozi nao pia wanaingia katika hii aya kwa tafsiri za wanachuoni, na pia zikasema kama mtakuwa mmetatizana katika jambo lolote, basi masdari ya kurudi ni kitabu cha Allah na vile vile kwenye suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na hiyo ndio bora zaidi katika tafsiri ambayo ilikuwa iko sawa.
Subhanallah.
Biidhnillahi taala, tukutane kwenye kipindi kijacho.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات.
حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.